Wakati huo Mheshimiwa Daktari Alice Kaijage anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na nikuombe tu nende moja kwa moja kwenye hoja. Na hoja yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, itahusiana na maadili LGBTQ. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Chombo hichi ni cha kikatiba, kimeanzishwa na kimetajwa katika katiba ibara ya 131 1 2 1 2 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kusikitisha kabisa ni kuona kwamba chombo hichi ambacho ndicho chenye haki ya kutupa taarifa za uhakika kimedharauliwa, hakifanyi kazi, kimekaa tu kinatoa taarifa ambazo taarifa zinamalizia huko. Kwa mujibu wa katiba, naomba ninukuu ibara ya 131 3 b inasema, nianze na 3, kila mwaka wa fedha tume itatayarisha na kuwasilisha kwa waziri anayesimamia haki za binadamu taarifa kuhusu a. Shughuli za tume katika mwaka uliotangulia, hali ya utekelezaji wa hifadhi za haki za binadamu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waziri atawasilisha mbele ya bunge kila taarifa iliyowasilishwa kwake na tume mapema iwezekanavyo baada ya kuipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka 2011 taarifa haijawasilishwa na waziri, sio kama inafika kwa waziri. Tume wanatoa taarifa, lakini taarifa ile inakaliwa, haiji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hali iliyokuwepo Tanzania kuhusu haki za binadamu ni mbaya kuliko ambavyo tunafikiria, lakini hatupati taarifa. Eti leo eti tunategemea taarifa kutoka kwa NGO, tunategemea taarifa kutoka kwa mtu atuelezee habari ya human right katika nchi yetu. Haiwezekani. Tume maana yake kama hatuitaki tume tuifute. Tume haina wafanyakazi, haina budget, bajeti yake ndogo sana, haiwezi kufanya chochote, na tumeianzisha kikatiba kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kwanza ni kuvunja katiba, lakini pia kuvunja katiba ibara ya 18(2) tume kushindwa kutupa katiba kushindwa kutoa taarifa kwa wananchi zinazoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumlea mtoto kwa wale wenye watoto nje ya nchi, Amerika au Ulaya au Asia, kumlea mtoto nje ya nchi siku hizi ni bora zaidi, ana usalama kuliko kumlea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wa nje ya nchi wanaharibika, Ulaya na Amerika wanaharibika. Sisi watoto tunawaharibu. Staili ya maisha yetu ya kuishi, tukaishi na jamaa ndani ya nyumba, sijui mjomba, kaka, shangazi, sijui nani, wale ndio wanaharibu watoto. Na hizi ripoti tume ina ripoti kuhusu jambo hili, na hizi ripoti hazitolewi kwa sababu wazee wenyewe wanaficha ripoti kwa sababu wanaona aibu, lakini hali ni mbaya. Kwa hivyo wala kumlea mtoto zamani, alafu inashangaza, zamani ilikuwa kumpata mwanamke tabu sana, mpaka uandike barua, mwalimu aikamate, tabu sana. Siku hizi unapeleka simu na unawekewa namba, lakini zamani vitendo hivyo vilikuwa hakuna. Leo vitendo hivyo vinatokea wapi? Na bado tume tumeitelekeza. Hili sio jambo jema. Niombe tu serikali kwamba taarifa za tume bora tuache taarifa CAG tusome taarifa ya tume kwa hali ilivyokuwa mbaya. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili nisemee kuhusu mpiga chapa mkuu wa serikali. Tumeanzisha hiyo ipo hiyo mpiga chapa mkuu wa serikali, lakini yupo chini ya wizara. Tunashukuru serikali imepeleka fedha kujenga kiwanda cha Dodoma bilioni 8, Vile vile kimepeleka kama bilioni 6 kwa ajili ya kununua mashine. Lakini sasa hawa watu ni lazima wawe wakala, lazima wajitegemee. Hauwezi ukapeleka pesa ukaanzisha hiyo biashara halafu wakategemea OC, kipuri kikiharibika wasubiri miezi mitatu wamemwandikia katibu mkuu. Nafikiri mchakato unaendelea, tuharakishe mchakato ili tumfanye huyu mpiga chapa mkuu wa serikali awe wakala, na pia tumpe mapato, maana tumpe kipato, lakini watumishi ambao kwa maana ya watumishi wanaweza kufanya hiyo kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana wakati wa ziara ya kamati tulipokuwa tukienda kukagua miradi, jengo la msajili wa vyama vya siasa ambaye anasajili chama cha kisiasa kimoja kwa miaka 5 linajengwa kwa bilioni 20. Kwa jengo linajengwa kwa bilioni 20. Kwani bilioni 2 hawezi kujenga jengo? Kwani bilioni 5 hawezi? Jengo la TAKUKURU bilioni 24. Tunaharibu fedha ya serikali. Baada ya kuziweka katika mambo ya maana, kiwanda kile cha mpiga chapa mkuu wa serikali, kiwanda kile kinatumia bilioni 8 tu na mashine zake bilioni 6 tu, lakini ita generate fund kwa bilioni 20 kwa mwaka, lakini pia kama tutakiwezesha vizuri zaidi ya bilioni 40, hapo itakuwa inafanya asilimia 85, 55. Lakini leo unachukua pesa unazipeleka kwa mtu anakaa na kiyoyozi, anasajili chama cha siasa, sijui anafanya nini. Haiwezekani. Hatuwezi kutumia pesa hivyo za serikali. Pesa za serikali lazima zitumiwe kwa utaratibu. Utaratibu huo hauelekei kama sisi ni nchi masikini. Kuna majengo hapa yamejengwa kwa bilioni 100. Tunayajua. Sasa haiwezekani. Ingekuwa jengo hilo linajengwa ndani yake lina biashara, hiyo sawa. Lakini halifanyi biashara. Jengo limekaa tu, halafu nani ataliendesha? Halafu sisi tupitishe bajeti hapa tukaliendesha tena hilo jengo la bilioni 20 pamoja na maintenance yake, tupitishe fedha hapa likafanya kazi. Haiwezekani. Hayo maji, hizo fedha sisi tunaharibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, nashukuru.
Asante sana.